Arusha oye!
Chaka.
Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Mwenezi.
Awe tupe majibu ya swali letu. Hawa ndio wanataka majibu, usinisubiri mimi she.
Okay. Mheshimiwa Mwenezi, si kweli kwamba bajaji haziruhusiwi.
Aha.
Utaratibu uko namna hii. Kutokana na msongamano mkubwa wa vyombo vya moto jiji la Arusha, serikali ya mkoa na wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa John Mongella iliunda kamati shirikishi ambayo itatatua matatizo hayo.
Tumsikilize.
Na kamati hiyo ikiongozwa kwanza na viongozi wa bodaboda, viongozi wa bajaji, viongozi wa daladala, wamiliki na taasisi zote za serikali ambazo zinahusika. Kamati hiyo imefanya kazi ya kufanya survey ya jiji la Arusha na viunga vyake, na mwishoni ikaja kubaini vituo ambavyo vinaruhusiwa kuwa na bajaji 78, na katika kila kituo tumevipangia idadi ya bajaji zinazotakiwa. Kwa jumla kabisa ambapo bajaji halali ambazo zinatakiwa kuwa kwenye jiji la Arusha ni 970. Vigezo vilivyotumika, cha kwanza ni maegesho ambayo ni ardhi ya jiji au reserve ya TANROADS au reserve ya TARURA. Cha pili tulizingatia usalama. Cha tatu tuliangalia maeneo muhimu ya jamii kama hospitali, kwenye mashule. Kumbe baada ya kumaliza kufanya tathmini, tulikwenda kuangalia wale ambao walikuwa wanafanya biashara halali wakiwa na leseni za LATRA, wote walipangiwa maegesho. Tukaenda hatua ya pili, tukaangalia makundi ya watu wenye ulemavu, wote tuliwapangia vituo. Na mwisho tulitoa maelekezo kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya biashara bila kuwa na leseni halali za LATRA, waanze kutafuta maeneo kwenye wilaya zetu ambazo ni Longido, Ngorongoro, Karatu pamoja na Meru. Naomba kuwasilisha.
Haya, wanaosema muongo wangapi? Sasa nchi yetu imebarikiwa sana watu kuwa na taarifa ambao hawajawahi kuzifanyia kazi. Yaani hilo na wenyewe tumefanikiwa. Yaani unaweza kumkuta mtu anasema Makonda pale Arusha, anamiliki hoteli, ana gorofa, ana hospitali. Yaani hilo tumefanikiwa. Kumbe uongo. Sasa hapa inawezekana anayesema huyo muongo, kumbe wewe ndio muongo. Sasa mimi ninachotaka kufanya ili twende vizuri, watu wa microphone wako wapi? Hapa unapigwa maswali na hao wananchi, unapangua mwenyewe. Yesu amesema ni muongo. Aya, sogea hapa.
Yeah. Asante mheshimiwa.
Ushawahi kuimba nyimbo?
Baba, mimi sijawahi kuimba nyimbo, ila mimi mwenyewe tu ukiniangalia ni nyimbo tosha.
Okay, twende. Twende baba.
Baba anaitwa Celestine Wilbard Mdee. Baba, mimi sisemi uongo. Baba, mimi nilikuwa ni mwizi mkoa huu wa Arusha. Namshukuru Mungu CCID Bwakisa alinichagua mimi kwenda kuwa msemaji wa vijana, kuacha wizi na kufanya kazi. Baba, nikapata nafasi ya kuwa mwenyekiti mkuu wa Nizamu Bajaji, kutoka kwenye uwizi kuwa mwenyekiti mkuu wa Nizamu Bajaji mkoa. Baba, wote unaowaona vijana, Arusha ilikuwa ni mkoa ambao huwezi kukatiza usiku, unanyongwa. Baba, tukaanzisha makundi madogo madogo, tukaingia kwenye benki, tukapewa bajaji za mkopo, pikipiki za mkopo. Lakini baba, alivyokuja huyu bwana huyu, sisemi uongo, watu wote wananisikia hapa.
Huyu.
Baba, nimepangiwa kwenda Longijave, Kisimiri ya juu, Nitoke ndani ya mji wa Arusha niende Kisimiri Juu nilete abiria hapa, nitoke hapa nirudi tena Kisimiri Juu nikatafute abiria wa kumleta hapa. Leo hii Arusha inavutia, saa 6 usiku, saa 7 wazungu tunapishana nao, wizi hamna. Lakini tangia tumevurugwa kwenye vituo vyote vya mkoa wa Arusha, tumefukuzwa na huyu bwana katufukuza wote, kiasi kwamba uwizi baba umezidi. Juzi tu hapa watu vijana wameuawa, kazi hamna, ajira tunategemea bajaji, hatuna kazi zingine. Nimeacha uwizi, naendesha bajaji mpaka sasa hivi ni mwenyekiti mkuu wa nizamu wa bajaji.
Haya, ulikuwa kiongozi gani? Hapo hapo. Unamfahamu?
Huyu ndio namuona leo.
Uongo huo? Baba, tumefukuzwa vijana wote, vijiwe vyote vilivyokuwa hapa sokoni, pembeni ya masipitali, vyote vimefutwa leo.
Yeye ndio anamuona leo.
Baba, hata kwenye
Sasa nataka kujua kitu kimoja. Basi tukubaliane hivi. Wewe ulikaa mkafanya mashirikiano na viongozi. Hebu nitajie kiongozi mmoja mliyefanya naye kikao.
Yuko mwenyekiti Abdurazaki,
Abdulrazaki yuko wapi?
Mheshimiwa, na
Ah, wewe tulia tu. Hii ngoma naicheza mwenyewe mpaka mwisho. Yuko wapi? Aya, njoo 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 njoo. Naomba microphone nyingine. Aya. Huyu unamfahamu?
baba namfahamu huyu,
Unamfahamu? Ni kiongozi?
ni kiongozi.
Haya. Nyinyi mlishirikishwa. Kwa nini huyu na wenzake hawakushirikishwa?
Mheshimiwa, kwanza kwa faida ya wananchi wote, mimi naitwa Shafi Ramadhani Andalo, ni makamu mwenyekiti wa madereva bajaji wilaya ya Arusha mjini. Mheshimiwa, sisi tulikuwa tuna utaratibu kwanza, vikao vilivyoanza kufanyika baada ya vurugu kubwa kati ya daladala na bajaji. Nadhani hili swala lilikuwa lilifahamika kwa nchi nzima kwa sababu mgomo ulikuwa mkubwa, na baada ya hapo tukawa na vikao vya kukaa tukajadili. Wakati huu mfawizi bado hajaja, alikuwepo Mheshimiwa Makalebela, kwa sasa yuko Manyara, kabla huyu hajaja. Kwa hiyo tukawa tuna vikao vya kukaa na kushauriana nao na serikali kwa pamoja kwamba tunafanya kitu gani cha namna bora ambacho kitaboresha namna ya utendaji wa kazi pasina kuingiliana.
Huko kote tunaelewana. Hapa muda ni mchache. Nachotaka kujua, nyinyi mlioshirikishwa mliingia kwenye vikao kwa niaba ya wenzenu. Kwa nini wenzenu hawajapata mrejesho na nyinyi mkawa kitu kimoja?
Mheshimiwa, sio kwamba swala la kutokupata mrejesho. Mrejesho tungeutoa kama mikutano mikuu tungeruhusiwa. Tulinyimwa kuweka mikutano mikuu ya kukusanyika kwa pamoja.
Na nani?
Tulinyimwa na serikali ya wilaya ya Arusha mjini. Tukaambiwa hakuna kukusanyika hapa, tunakwenda nyinyi mliowakilisha mtawafikishia wenzenu. Fikiria Mheshimiwa Makonda, mimi nitoke hapa, mimi mwenyewe nafanya kazi ya bajaji. Sina posho wala sina hela ambayo nalipo ya ziada. Lazima nifanye kazi yangu ili kusudi nipate kipato changu. Kwa hiyo unapokutoka kwenye kikao muda mrefu, nimekaa kikao kutoka saa 2 au saa 3 asubuhi, natoka saa 9 au saa 10. Kichwa cha kwanza kinachowaza ni njaa. Njaa hii nitafanyaje?
Ngoja, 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 ngoja.
Lazima nifanye kazi. Kwa hiyo mrejesho unakuwa mgumu.
Mpe microphone. Umesema Arusha ina bajaji zaidi ya 900.
ina bajaji zaidi ya 3000.
Mlizoziruhusu.
Tulizoruhusu ni 970.
Mimi ndo naongelea, sisemi habari ya mkoa una bajaji ngapi.
Okay.
Au swali langu jalielewa. Nimesema, umesema. Hiyo 3000 umesema hapa mzee. Si ndio unasema sasa hivi?
Nilisema tulizoruhusu ni 970.
Nimekuuliza mna bajaji 900 mlizoziruhusu.
970.
Huyu ya kwake imo.
Imo.
Yeye mlimtumia vigezo gani vinavyokinzana na vigezo vyao?
Vigezo tulivyotumia ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza, bajaji yake ilikuwa na leseni ya LATRA.
Haya, mpe microphone. Wewe huna leseni yenye Kutambulika na LATRA.
Baba, mimi na leseni na ina vigezo vyote na kituo nilichopangiwa na LATRA.
Jibu swali. Ngoja. Unajua hapa mimi sitaki story. Ukiuliza swali nipe jibu. Full stop. Amesema huyu kigezo chake ni nini? Wewe huna LATRA?
Naye LATRA baba, lakini nimepangiwa Kidinga juu.
Kwa hiyo tatizo hapa sio kutambulika. Tatizo kituo ulichopangiwa.
Baba, ndio. Tatizo ni maeneo watu waliyepangiwa ni mbali, ni mbali. Hali ya uchumi ni ngumu baba Arusha. Abiria hamna.
Haya.
Wengine wamenyimwa LATRA mpaka sasa.
Ulikuwa kwenye kikao basi mpe yule. Mimi nataka hapa tuelewane. Hapa tuko kwenye kikao rasmi. Hapo hapo tu microphone itakufuata hapo hapo.
Mimi ni katibu wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Mkuu wa mkoa, baada ya kuwa kumetokea maandamano ya daladala na mgomo, mkuu wa mkoa aliita baadhi ya viongozi wote wa bodaboda na bajaji wa vituo.
Ndio. Ndio.
Tukakaa ofisini kwake.
Ndio.
Akasema huu mgogoro tutautatueje? Akaitwa mtu wa LATRA.
Ndio.
Akasema bajaji haziruhusiwi kufanya kazi ya daladala kisheria. Kwa hiyo kwa sababu bajaji ziko kama teksi, zitabaki kama teksi na zitapangukiwa vituo.
Ndio. Ndio.
Tukakaa na magari ya serikali yakatolewa.
Ndio.
Kukawa watu wa bajaji, bodaboda, tukapita vituo vyote kuhakiki vituo vilivyoko sawa sawa.
Mkahakiki.
Tukahakiki.
Sawa.
Mara ya kwanza bajaji walisusa kikao hicho. Mara ya kwanza walisusa.
Ndio.
Tukawabembeleza, mkuu wa mkoa akawaita tena akawaambia nendeni kwenye kituo twende tujenge kwa pamoja. Baada ya hapo tukarudi sasa kwenye kikao kingine kwa mkuu wa mkoa na viongozi wote wa vituo na viongozi wa bodaboda wa kata zote. Tukasema sasa bajaji nani daladala wanagoma. Huyu bwana wa LATRA akasema, watu wa daladala wakasema bajaji hazipaki wanafunzi, kwa hiyo hazitakiwi kupaki kisheria. Tatizo lililoko, bajaji kisheria kwa mujibu wa leseni ya biashara hawajapewa leseni ya kupakia daladala abiria wa shilingi 500 500. Kwa changamoto iliyoko ni bajaji wanaenda kupaki njia ya Njiro mjini kwa shilingi 500, Frensikona Uswahilini kwa shilingi 500. Sasa mtu wa LATRA akiulizwa na mkuu wa mkoa anasema mimi sijampangia mtu kwenda. Tukawaambia nyie mtu wa LATRA hawa bajaji waje kukaa kwenye vituo vyetu vya bodaboda, kwa sababu sisi bodaboda hatuna changamoto na daladala wala na bajaji, kwa sababu tunabeba kwa mujibu wa LATRA yetu. Kwa hiyo changamoto iliyoko hapa, vijana wengi kweli hawana ajira, wamekuja kwenye bajaji. Hata sisi bodaboda tumekuja, lakini hakukupangwa utaratibu mzuri, wewe utakaa wapi au wewe utakaa wapi. Ukiwaambia bajaji wafanye kama daladala, daladala wanagoma. Ukiwaambia bajaji waache hivyo hivyo, na wao wanasema na sisi ni Watanzania tunatafuta riziki. Kwa hapa tutakuwa tutachanganyana hapa, Makonda uondoke hapa bila jibu, lakini mimi nimesimama hapa sitetee upande wote kwa sababu mimi ni bodaboda. Kwa hiyo bajaji wana matatizo kwa sababu wanafanya kama daladala. Mkuu wa mkoa akasema vile vituo ambavyo vinafanya kama daladala viondoke. Sasa kutafutwe sehemu kuwekwe vile vituo ambavyo bajaji watafanya. Sasa kama bajaji wataruhusiwa kufanya kazi kama daladala, maana yake ni sheria itungwe wafanye kama daladala. Lakini kama watafanya kama huruma kwamba na ni Watanzania kwamba wafanye kazi, nao basi waachiwe wafanye kazi, lakini kwa sheria haisemi bajaji wafanye kama, na bajaji wakiachiwa wafanye kama daladala, daladala wanagoma kesho, utakuja kutatua mgogoro mwingine. Mimi nimesimama hapa kama mzalendo, lakini na sisi tuna changamoto moja. Tuna changamoto sisi kama bodaboda, niiseme tuna shilingi milioni 400 zimechukuliwa bila utaratibu kwenye akaunti yetu. Kwa hiyo na sisi pesa hizi zilichangishwa na mbunge wetu kipindi hicho, Mrisho Mashaka Gambo.
Na nani?
Baada ya kuchangishwa pesa hizo, subiri, mimi nilivyokuwa kiongozi nikaja sasa kutafuta hizo fedha ili zipatikane. Nilivyoenda benki statement nikakuta vile viongozi waliokuwepo mwanzo wamezitoa maeneo tofauti tofauti, na shilingi milioni 120 zilienda kwa wamama ambao mpaka wale wadau waliotoa mpaka sasa hivi wanasikitika. Mzee wetu Mzee Dalia na Mzee Benson wanasema tulitoa hela za vijana, kwa nini ziende huko? Lakini huyu mzee wa LATRA walikuja na yule mkurugenzi wa LATRA wakasema watutengeneze SACCOS tuwe na milioni 10 tu ili tuendelee SACCOS. Bodaboda tumeshawaingiza kwenye mfumo.
Nisaidie kitu kimoja.
Naam.
Umeongeza jambo la hela milioni 400.
Naam.
Nataka kujua nani azichukua.
Fedha hizo baada ya kuwekwa kwenye akaunti, sisi kipindi hicho sio viongozi, tulikuwa na viongozi wetu.
Hujajibu swali.
Wale viongozi wetu
Nani alizichukua? Viongozi wenu ni nani?
Wale John Jonas, Maulidi Makongoro na katibu na John Jonas, Maulidi Makongoro na Edwin Tesha ambao walikuwa viongozi wetu, ambao fedha hizo zilitolewa kwenye akaunti Kariakoo, maeneo ya Ngarenaro kidogo kidogo. Sasa baada ya sisi kuwa viongozi ndio tukakuta hela hizo Wakachukua wao wale viongozi, lakini baada ya hapo swala hili sitaki mimi nimesema tu kwamba swala hili liko TAKUKURU na TAKUKURU anaifanyia kazi, lakini kuna milioni 120 zilienda kwenye kikundi cha wamama ambao na hizo zingerudi kwenye bodaboda zinge nani?
Zilitolewa zikapelekwa wapi? Mlichukua hatua gani baada ya wao kuchukua hizo hela? Zimerudishwa.
Hazijarudishwa mpaka sasa, kilienda kwenye uwawaji.
Haya, watu wa TAKUKURU si wako pamoja na hizo milioni 120?
Naam.
Wanafanya kazi?
Wanafanyia zile zingine. Hizi 120 wanasema ziliruhusiwa kwenda kule. Anasema mzee mbunge yeye aliruhusu ziende kule kwa wamama.
Sawa.
Kwa hiyo tunachozitaka mheshimiwa mbunge wetu zirudi kwa bodaboda ili tuendelee kuwasaidia vijana.
Kuona mdai mbunge.
Simdai, tunamuomba.
Aya, naomba microphone. Sasa hapa cha kufanya chepesi tu. Kwanza kuna mambo matatu hapa. La kwanza, wote mnakiri ya kwamba Arusha ni jiji la kitalii. Lakini la pili, wote mnakubaliana ya kwamba viongozi wenu, mkuu wa mkoa aliwaita na akawashirikisha. La tatu, mnakubaliana katika bajaji 3000 mmechukua 940 mkatengeneza maeneo ya kupaki na kufanya shughuli. Kwa hiyo basi malalamiko mlionayo yamegawanyika kwenye makundi mawili. Moja, umbali wa vituo unawanyima kupata wateja, lakini la pili, maeneo mnayotumia kupaki kuingiliana na biashara za daladala. Sheria haitungwi kwenye mkutano wa hadhara. Jambo hilo linapaswa kufanyiwa kazi kwenye mamlaka zinazohusika. Kote nakokwenda mimi natangaza amani, na anayepata fursa ya kuongea anapata upendeleo, kwa sababu Mungu si amempa microphone bwana. Kwa hiyo bwana mkubwa, wewe muite huyo bwana kakae pale, ana watu wake, mkakubaliane, mnarekebisha vipi aliyobaki, mambo yakae sawa. Sisi moye. Haya, nitafutieni waziri wa maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.